Ya wanachama wa vyama vya siasa wamelalamikia changamoto ya ukosefu wa fedha kuwanyima haki ya kugombea nafasi ya uongozi, kufanya kampeni pamoja na kununua vifaa mbalimbali vikiwemo vipeperushi na uchapishaji nguo za kujitangaza. Wakiongea na Star TV mkoani humo, wanachama hao wamesema ingawa demokrasia inaonekana kupanuka, lakini suala la pesa katika kugombea nafasi mbalimbali ni changamoto ambayo inawafanya kushindwa kujinadi kwa wananchi kikamilifu. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Baadhi ya wanachama kutoka vyama mbalimbali vya siasa mkoani Mtwara wanasema swala la kuwa na pesa hasa kwa upande wa wanawake ambao wanaonekana kushiriki katika biashara ndogo ndogo ambazo zinaonekana kuingiza kipato kidogo ambacho hakiwezi kuwezesha kufanya kampeni kikamilifu na kutegemea ushindi. Lakini pia swala la matumizi ya pesa katika kampeni linaweza kusababisha uchaguzi wa kiongozi asiyekuwa na sifa za kuongoza kutokana tu na matumizi ya fedha zake.
Unapohitaji kuzunguka lazima utapata kipando ambacho pia utatumia pesa. Unapotaka kutoa labda mabango kwa maana ya vipeperushi unahitaji pia pesa. Unapotaka pia kuziendea media mbalimbali pia unahitaji pesa. Kwa hiyo sana sana swala la uchaguzi kwa maana ya kugombea, pesa inaingia kwenye maeneo hayo tu.
Nguvu ya fedha kwa kweli ni ngumu sana, haswa kwa wanawake, kwa sababu wanawake wengi sana wanategemea kufanya miradi midogo midogo ambayo haikuwezeshi wewe kugombea kama binafsi peke yako bila kujiingiza katika viti maalum.
Hata kama mwanamke utakuwa una uwezo wa kuongoza, lakini kama huna vitendea kazi, vitu vya kuendeshea kampeni, utashindwa kugombea nafasi hizo.
Kwamba kama pesa zinatumika katika kiwango kikubwa, basi maana yake tunaweka sasa matabaka ya maskini hawawezi kuwaongoza wananchi wenzao.
Hata hivyo, msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi anasema kila chama na mgombea wake wanapaswa kuheshimu sheria za gharama za uchaguzi zilizowekwa kwa kila nafasi ya uongozi inayogombaniwa.
Tumewaasa siku ya kwanza kabisa wanasiasa wote kwamba wazingatie sheria zinazotawala katika uchaguzi, ikiwa ni pamoja na sheria gharama za uchaguzi. Kwa hiyo tunachosema sasa hivi ndicho wanachokifanya, ndicho hapo tunachokuja kuangalia baadaye kutathmini waliokiuka.
Kampeni za uchaguzi zikiwa zinaendelea nchi nzima, swala la matumizi ya pesa limekuwa ni changamoto kwa baadhi ya wagombea na hasa kwa upande wa wanawake ambao wanaonekana kujitokeza kwa kiasi kikubwa kugombea katika nafasi za viti maalum ukilinganisha na wanaume wanaokwenda kugombea katika majimbo pamoja na kata kwa nafasi za udiwani. Mimi ni Joseph Mpangala, Star TV, Mtwara.